Mambo vipi mtu wangu, ni time ya kupeana update tena. Karibu katika channel yako hii, kama huja subscribe channel hii bana, taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga bana, utakuwa unaukosa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Bana, leo nimekuandalia taarifa hii hapa kuhusu safu mpya za ushambuliaji kati ya Simba na Yanga baada ya dirisha kubwa la usajili kwa sasa. Bana, nini ambacho kitakwenda kutokea katika msimu ujao wa 25 na 26 kwa upande wa Simba na Yanga? Basi hawa ndio watakuwa wanategemewa kwa ajili ya kuweka mpira kambani katika pande zote mbili, upande wa Simba, upande wa Yanga. Nani ambaye amesajili safu bora ya ushambuliaji kati ya Simba pamoja na Yanga? Basi hizi hapa ndio safu mpya za ushambuliaji kati ya Simba na Yanga katika msimu wa 25 na 26 baada ya kufanya usajili katika eneo hilo la ushambuliaji. Nikianza na upande wa Simba yupo Jonathan Sowah, ingizo jipya kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Star ambaye ni raia wa Ghana. Jonathan Sowah amekuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji la klabu ya Simba, na pia kuna Selemani Mwalimu, pia ni mshambuliaji mpya ndani ya klabu ya Simba ambao watakwenda kushirikiana na Steven Desse Mukwala ambaye yeye pia alikuwepo toka msimu uliopita. Hivyo Simba wamemwongeza Jonathan Sowah na Selemani Mwalimu kuungana na Steven Desse Mukwala katika eneo la ushambuliaji la klabu ya Simba. Je, nini ambacho kitafanyika msimu ujao katika maingizo haya mawili katika eneo la ushambuliaji ndani ya klabu ya Simba, ambapo kwa sasa safu ya ushambuliaji ya Simba itasomeka hivi: Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu pamoja na Steven Desse Mukwala ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sijawataja watu wengine kama Elie Mpanzu, kama Kibu Dennis, kama Jean Charles Ahoua, kama Mohamed Bajaber. Wote hao ni viungo washambuliaji, bado sijawataja, lakini hii leo nimekuletea wale ambao watakuwa wanaongoza jahazi pale mbele katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba. Kama nilivyokuambia, itakuwa inaongozwa na Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu pamoja na Steven Desse Mukwala katika eneo la ushambuliaji la klabu ya Simba. Hii ni kwa upande wa Simba. Kwa upande wa Yanga wao pakoje baada ya kufanya nao maboresho katika msimu huu wa dirisha kubwa la usajili? Yanga wamemwongeza Andy Boyeli mshambuliaji mpya, pia wamemwongeza Celestine Akwa ambaye ni ingizo jipya pia katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga, na wanakuja kuungana na Prince Mpumelelo Dube katika eneo hilo la ushambuliaji. Hivyo eneo la ushambuliaji la Yanga msimu ujao itakuwa na Andy Boyeli, Celestine Akwa pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Sasa safu ya ushambuliaji ya Yanga na safu ya ushambuliaji ya Simba ambayo inaundwa na Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu na Steve Desse Mukwala. Nani ambaye amesajili bora katika eneo la ushambuliaji? Ni jambo la kusubiri. Simba wana maingizo mapya katika eneo la ushambuliaji. Yanga pia wana maingizo mapya katika eneo la ushambuliaji ambapo ameongezeka Andy Boyeli pamoja na Celestine Akwa akiungana na Prince Mpumelelo Dube. Kwa upande wa Simba nao wameongeza maingizo mawili katika safu ya ushambuliaji. Yupo Jonathan Sowah pamoja na Selemani Mwalimu akiungana na Steven Desse Mukwala, yeye alikuwepo toka msimu uliopita. Basi hizi ndo safu za ushambuliaji mpya ndani ya klabu ya Simba na Yanga. Simba wakiongozwa na Utatu Mtakatifu Ni Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu pamoja na Steven Desse Mukwala. Kwa upande wa Yanga wakiongozwa pia na ingizo jipya Andy Boyeli, Celestine Akwa pamoja na Prince Mpumelelo Dube ambaye alikuwepo toka msimu uliopita. Tusubiri tuone kati ya Simba na Yanga nani ambaye atakuwa na safu bora ya ushambuliaji kuelekea msimu mpya wa 25 na 26 katika dirisha hili kubwa la usajili, ambapo mpaka sasa timu zote mbili zimeshakamilisha masuala ya usajili. Kinachosubiriwa tu ni kutambulisha mashine ambazo tayari wameshazisajili kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. E bana, leo tulikuwa na haya tu kukuletea safu mpya za ushambuliaji ndani ya klabu ya Simba. Simba akiongeza nyota wawili katika eneo la ushambuliaji na Yanga pia akiongeza nyota wawili katika eneo la ushambuliaji. Simba wakimwongeza Jonathan Sowah pamoja na Selemani Mwalimu ambaye ataungana na Steven Desse Mukwala ambaye alikuwepo ndani ya klabu hiyo. Kwa upande wa Yanga umemwongeza Andy Boyeli pamoja na Celestine Akwa wakiungana na Prince Mpumelelo Dube ambaye alikuwepo ndani ya klabu hiyo toka msimu uliopita. Tusubiri tuone maingizo haya mapya, nani atakwenda kufanya vizuri katika eneo hilo la ushambuliaji kati ya Simba pamoja na Yanga. Ni jambo la kusubiri. Ni hayo tu mtu wangu, kama huja subscribe chaneli hii bana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu. Usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Usisahau kusubscribe mtu wangu, ili usipitwe na taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga pia.